Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu ya pili. Kumbuka kipindi hewani ni Kilimo Leo. Kilimo Leo ni kipindi ambacho mtazamaji hujia kila siku ya Alhamis, ambapo mkulima ndiye anaye nafasi kubwa kabisa ya kukuexplainia ama kukueleza hatua baada ya hatua, iwapo labda ungependa pia ama una nia ya kujiingiza kwenye masuala ya kilimo. Karibu tena kwenye awamu ya pili. Hapa bado tuko Njeri, hapo umesema bado tuko wapi hapa? Ni Kagira.
Hapa Kagira Dairies.
Kagira Dairies.
Yeah.
Sasa hapa tunaona ndama, manake kule umesema kwamba ng'ombe atakapozaa mtoto wake anakuwa separated na mama yake, si ndio?
Ndio.
Sasa kumaanisha kwamba mtoto hanyonyi mama yake.
Yes.
Ehe.
Lakini hiyo si kusema ng'ombe apati maziwa. First of all, ile kitu muhimu sana ni ile colostrum. Ile after ng'ombe amezaa ile maziwa ya kwanza.
Naam.
Hiyo tuna make sure amekupenda.
Amenipenda huyu.
Tuna make sure ndama amepata hiyo, na kwa nitakuonyesha vile tuna feed ng'ombe ndama zetu maziwa.
Naam.
Na tunatumia feeding bottle, hatutumii buckets. Nitakuelezea yote.
Ni sawa.
So lakini hapa mahali tuko, hapa ni kwa weaners, wale ndama wametoka kwa hiyo stage ya kukunywa maziwa.
Naam.
Sasa hawa tunawatreat kama heifers lakini ni wadogo.
Wadogo bado.
Yes. Heifers ni ng'ombe yote ya kike yenye bado haijazaa. So hawa ni heifers wetu wadogo. Kwa hapa tunaweza sema kama ni chakula tuna feed heifer feed. Hiyo iko na different formulation from dairy meal.
Naam.
So bado tunachanganya ile chakula ya unga lakini ni tofauti kidogo kuliko ya dairy meal. So hapa tuko na ndama wa miezi 5, 6, 7.
5, 6. Tukiangalia kwanza hawa wa hapa.
Yeah.
Hawa wako kama miezi mingapi sasa?
5.
Miezi 5. Kumaanisha wakati ya kupewa maziwa na kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 4.
Yeah, sisi tunapea hadi mwezi wa 4.
Akitokea hapo anatolewa sasa pale kwa kupewa maziwa, analetwa anaanza kula chakula ya kawaida.
Hapa, ndio. Hata pale wako na chakula yake lakini si hii ya kawaida. Yaani kwa kila stage kama ni ndama, ndama iko na chakula yake. Kama ni hawa ndama wa hii size wako na chakula yake. Kama ni heifers wenye wako na mimba pia wao wako na chakula yao. So tuna separate hivyo.
Naam.
Hadi chumvi ukiangalia kwa the troughs unaweza pata machumvi yake.
Oh, pia mnawekea chumvi pale ndani.
Eh.
Ehe.
So hiyo ni chumvi ya ndama iko hapo kwa sasa.
Pia wako na aina tofauti tofauti ya chumvi.
Ndio.
Hawatumii chumvi same?
Hapana.
Eh.
Kwa kila stage ya ng'ombe iko na ile madini inahitaji. Kuna zile nutrients ndama anahitaji, kuna zile nutrients ng'ombe wa maziwa anahitaji na kuna zile nutrients heifer anahitaji. Kwa hivyo huwezi tumia chumvi moja.
Aha.
Tuna Yeah.
Stages. Umesema kwamba kuna zile stages ya hawa ndama. Kutoka hapa anaseparatiwa tena. Hawa ni wa miezi 4.
Miezi 5 hapa.
Miezi 5.
Eh, alafu bado hapa ni 6, 7, 8.
Alafu upande huu?
Kwa sababu sisi tuna serve.
Naam.
Yani tunapatia mbegu heifer zetu akifikisha mwaka moja miezi 2 hadi miezi 4. Mwaka moja miezi 2 hadi miezi 4.
Ehe, anapewa mbegu.
So 1 year 4 months ndio tunapatia mbegu, na akipewa mbegu anaenda ile upande mwingine.
Naam. Oh.
Lakini kwa sasa hawa ni wadogo wa kupewa mbegu.
Kwa hivyo bado tunaweza songa pale kwa heifers.
Ndio.
Aha. Hapa sasa.
Yes. Hapa ndio tuko na heifers wetu wale tumeserve.
Sasa hawa vile wako hivi wako na mimba tayari.
Ndio.
Si ni wadogo sana?
Si wadogo.
Ehe.
Ukiangalia unaweza karibia hapo utaona ng'ombe ni mkubwa.
Haya.
Ako na mwaka moja miezi 4. Hiyo ni enough ya ng'ombe kusaviwa.
Mwaka moja miezi 2 miezi 4.
Yeah. Na pia kama ameattain ile body weight tunahitaji.
Hata kama hajafikisha mwaka.
Hapana, lazima Amefikisha.
Lazima awe amefikisha mwaka.
Lakini normally hiyo body weight anafikisha hiyo time. Yeah.
Upande wa malisho huwa mnawalisha mara ngapi kwa siku hivi?
Mara tatu pia kama wale pia wengine wa maziwa.
Mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku.
Asubuhi, mchana hapo kisha jioni.
Jioni.
Ehe.
Alafu formulation ni bado ni hay imechanganywa na silage na chakula ya unga tunaipatia heifer feed. Ng'ombe hata akifika hapa miezi Akiwa na mimba saa hii anakula Heifer. Akifika miezi 7, miezi 7 kama ile ingine nilikwambia, ye pia atakula chakula ya dry cow, lakini that is tunamsteam, tunampatia dairy meal, ndio tunatayarisha ile ng'ombe aweze kutoa maziwa. Kwa hivyo atabadilishwa kutoka hapa aende maternity.
Apelekwe.
Hawezi kaa hapa akifikisha miezi 7. Maternity inakuwa inasaidia na vitu mingi, kama sasa at the same time hata ile kuavoid ng'ombe mwingine kumgonga, anaweza umia, ama sasa unapata anafanya ile ni kama abortion. So hatumweki pamoja na wengine hata kama ni mara ya kwanza kuzaa.
Oh, so tunapeleka kule wakiwa kule, labda wako kwa mfano kule ni wangapi?
Tunamtoa, tunampeleka huko kwa nini
Ni wanne ama tano ndio wako kule?
Sasa ni wanne.
Ni wanne. Vile wako hivyo, hakuna mwingine anaweza chokoza mwingine?
Hapana, wote wametulia sasa, wote ni wazito. Eh, sasa wametulia, hakuna wenye wanapigana, na pia wameseparatiwa wawili wawili, so tunapunguza ile chances ya wao kupigana. Na tena ng'ombe huwa anapigana akikosa chakula inamtosha, ndio atapiga huu mwingine, lakini si unaona kwa nini Trust zetu kila mtu ako na yake, na kila ng'ombe inafeediwa at the same time, so hakuna ile time huyu anapata chakula mwingine hana, kwa hivyo ni ngumu sana wapigane.
Kila mtu ako na kwake. Naam. Na sasa labda tunaweza fika kule kwa ndama mwenye umesema huwa anapewa maziwa.
Ndio.
Na unajua lazima mtazamaji wetu aone kile tunaongelea kweli inafanyika, si ndio?
Sawa, twende.
Labda tufike huko tuone huyo mdogo akipewa maziwa kama unavyosema ati anyonyi, anapewa kwa bottle.
Yeah. Kuna ile process tunapatia ndama maziwa na ni hivyo venye umeshika saa hii. Unafaa kupatia ndama maziwa ikitoka juu. Kama vile ng'ombe ndama akinyonya anafanya. So wakulima wengi wanakosea by kupatia ndama maziwa na ndoo ama bucket.
Sasa si yameisha.
Yameisha, tunaweza ongeza, lakini hii ndio wakati wake wa kufeed, kwa hivyo no wonder unaona anataka kunywa maziwa.
Okay, kiwango cha maziwa ambayo ndama hufaa kunywa inafaa kama yamejaa kwa hiki kibuyu?
Yes. Kwa sasa huyu ako na wiki 1, sawa? Kwa wiki moja tunampatia lita 6 kwa siku.
Anafaa kunywa kiasi Lita 6 kwa siku.
Kwa siku ni kumaanisha kila siku kwa kila feeding anakula lita 2 mara tatu kwa siku. Sawa?
Asubuhi, mchana hapo na jioni.
Hii unaona ni ya 200 2000 ml, kumaanisha hii ni ya 2 liters. So atakunywa hiyo asubuhi, hiyo lunch time na jioni. Lakini ni kila na ni lazima unapatia ndama maziwa kutoka juu.
Kutoka juu.
Eh.
Umesema kwamba wakulima wengi hukosea pale ambapo unapea ng'ombe ama ndama maziwa kwa kitu kama ndoo hivi.
Ndio. Ama kupatia pia, kuna makosa mingi. Moja ni hiyo kupatia maziwa na ndoo. Pili ni kupatia kama niko chafu. Hivyo ndio unapata ndama Anaathirika, anahara na ni kwa sababu pia ya maziwa.
Anaathirika pia.
At the same time kuna watu wanaogopa kupatia ndama maji. Maji anaekea hapo, after dakika 2 ameitoa imeenda. Sasa ile wakati utakuja uachie hiyo ndama maji mingi, anakunywa sana, na akikunywa sana ndio unapata hata anakojoa damu. Kwa hivyo the first thing unafaa kufanya after siku 3, after ndama amezaliwa siku ya tatu, una make sure kila saa kuna maji yake hapo. Akiwa na maji yake hapo anaweza kujipimia Mwenyewe.
mwenyewe.
Si wewe ati unaweka alafu unamnyima, unatoa, pana. Unaweka hapo after siku 3. Yani every day una make sure unabadilisha hiyo maji, lakini kutoka akiwa 3 days old anafaa kuwa na maji yake hapo. Pili, anafaa kuwa na pellets. Ukiangalia hapo unaona kuna pellets.
Naam.
Pellets ndio inasaidia yeye kudevelop ile tumbo ya inaitwa rumen. Hiyo ndio tumbo kama saa okay, ndama akizaliwa yeye tumbo yake hiyo ya rumen, hiyo ya kusiaga hizi majani, bado haija develop, kwa hivyo iko ndogo. Kwa hivyo wewe ukitaka kuitengeneza hiyo ndama unampatia pellets ndio anatengeneza hiyo tumbo yake, si ndio? Alafu after that una make sure ako na hay. Pia hay ni ya the same reason, ndio ng'ombe aweze, ndio ndama aweze kutengeneza hiyo rumen yake.
Kwa sababu kwa sasa ako na tumbo mzuri, yake ni ya kusiaga maziwa peke yake.
Kwa sasa.
Kwa sasa.
He, maelezo kwa kina.
Yeah.
Elimu kwa upana pia.
Kwa hivyo make sure maziwa na feeding bottle, chakula safi, maziwa safi, Mahali anakaa pia panafaa kuwa pasafi.
Safi. Pasafi. Umeongelea kuhusu mambo na usafi. Manake nimetembea, umenizungusha hapa ndani, nimeona kila mahali ni pasafi.
Ndio.
Usafi pia inachangia pakubwa hawa wanyama kuwa na afya nzuri na kutoa maziwa mengi.
Sana. Kwa sababu first of all, kama pako pasafi, ng'ombe vile nilikuambia lazima akuwe comfortable. Ng'ombe pia anajipenda. Ng'ombe kama ako mahali pachafu, hatakuwa comfortable enough ati analala hapo. Na tumejua ng'ombe akilala ndo anatengeneza maziwa. Kwa kama kumechakaa, ng'ombe haezi lala chini, atashinda amesimama. Nguvu yake yote yenye amepata kutoka kwa chakula inatumika kwa kusimama.
Inaishia kusimama.
Lakini ng'ombe kama ametulia, hiyo nguvu yake ndio anatumia kutengeneza maziwa.
Maziwa.
So hiyo ni one of the reasons. Secondly, kama ng'ombe ako mahali pako pachafu, utapata ako na ugonjwa kama mastitis. Ugonjwa kama mastitis, first of all, inakata maziwa. Ng'ombe itakata maziwa. Na sasa one of the reasons tunaweka dairy cows ni kwa sababu ya maziwa.
Maziwa.
Kwa hivyo wewe kama mkulima unapata hasara. So lazima tunashinda kila saa. Actually huwa tunaosha mara tatu kwa siku. Vile tu kila saa kuna wana make sure wanatoa hiyo kinyesi, na pia kinyesi unajua pia Ni mbolea.
Ni mbolea.
Kwa hivyo hapo pia tuko na faida pia.
Kabla ya kuelekea kwa upande wa chakula, umetaja mbolea. Mbolea yenu huwa mnaitumia kwa shamba ama kuna watu ambao huja kununua?
Yeah. Sisi tuko na shamba kubwa. Kwa hivyo sisi hatuuzi mbolea yetu. Tuko na majani chai, tuko na mboga zetu, kuna, yani tuko na matumizi mingi sana ya mbolea, kwa hivyo tunatumia huko.
Kwa shamba.
Kwa shamba.
Na iwapo labda kuna mtazamaji angependa kununua, hamwezi mkamuuzia kwa vyovyote vile?
Tunaweza ongea.
Mnaweza ongea.
Ndio.
Safi, mnaweza ongea. Sasa si tuende tukaangalie chakula yao jinsi mnatengeneza.
Yeah.
Alafu pia tuelezee kuhusiana na jinsi mnavyopata chakula yenyewe, kama ni kupanda mnapanda ama labda pia ingine mnajinunulia wenyewe.
Sawa.
Chakula kwa sasa yenye mko nayo ni ile ni ya kununua ama mnajitengenezea?
Chakula tunanunua raw materials, lakini dairy meal yetu, heifer feed yetu, yote tunajitengenezea hapa.
Nyinyi wenyewe. Umesema kuna aina ngapi ya chakula? Kuna ile ya unga?
Tuko na ya unga, hiyo ndio dairy meal, alafu kuna TMR, hiyo ndio total TMR.
Tutaanzia wapi, kwa hay ama ile ya unga?
Naweza kuonyesha raw materials zetu tunaweka wapi kwanza.
Sawa. Ni hapa ndani?
Ndio.
Rabbits. Sababu huko juu naona rabbits.
Hiyo tulikuwa tunaweka nini alafu tukabadilisha.
Aha.
Yeah.
Sasa tuko kwa chumba cha chakula.
Hii ndio chumba chetu cha chakula. Hapa tunaweka raw materials. Raw materials zetu ni kwa wale hawajui ni maize germ, Poland, bran, kuna cotton, kuna sunflower, kuna canola. Kwa sasa hizo vitu zote kuna ile formula tunatumia.
Naam.
Yeah, ndio tutengeneze dairy meal. So
kama hapa ndani hii.
Kama hapa
Hii mnajinunulia?
Hii tunanunua kila kwa nini, kwa duka za animal feeds utapata hizi vitu zote. So ni locally made, locally available. So kila kitu iko hapa. Hii kama hii ni bran, utapata kuna lime. So unajua kwa dairy meal lazima ukuwe na Ukuwe na formula yenye iko na enough protein, iko na enough energy.
Naam.
Kama mtu tu venye nutrition yako unaambiwa uko na carbohydrates, uko na protein, uko na vitamins, uko na Minerals, pia hivyo hivyo ndio tunachanganya.
Proteins, vitamins, zote.
Yeah, alafu sasa tunachanganya na formula yetu. Alafu sasa tunawapatia. So nimekwambia kuna different formulas for the three stages ya calves, ya heifer na pia ya ng'ombe wa maziwa.
Maziwa.
Na alafu machumvi yetu ndio unayaona.
Hii ndio ya chumvi ya ndama ama? Manake umesema wale ndama pia hukuwa na chumvi yao kando na wale ng'ombe wa maziwa.
Hiyo kwa sasa hiyo ni ya maziwa. Kuna ya ndama, hiyo ni ya heifers.
Yeah.
Haya, alafu tukitoka hapa
tunaweza enda kwa sasa chakula ya majani sasa, hiyo hay na silage.
Haya, twende bado tuonyeshe mtazamaji wetu angalau ajue labda pia akitaka ufugaji wa ng'ombe ajue process venye inaenda, vile umesema kwamba upande wa chakula pale, upande wa usafi, yote yani. Sasa acha tufike kule angalau tuone vile mnafanya. Mna mix zote pamoja alafu
Tuna mix yetu, tuna mix silage na hay, hiyo ni majani na molasses. Alafu juu kwa sababu ya dairy meal hatuwezi changanyia pale because kila ng'ombe ako na mahitaji yake Kama hiyo ya 35 si unaona anakwambia hawezi kula dairy meal inatoshana na ng'ombe inatoa 25.
tofauti.
Kwa hivyo hatuwezi changanya pamoja, lakini kwa majani, silage na hay, hiyo tunaweza changanya, haina shida.
Oh. Sasa mkishachanganya hivyo, wale ndama pia wako tuna uwezo wa kukula the same same amount ama wako na aina tofauti?
Ni kidogo. Kama sasa ng'ombe wa maziwa atakula kama 45, utapata anakula 10. Kwa hivyo si ati wanakula kiwango inatoshana.
Oh, ulisema kwanza usafi kila mara.
Kila mara.
So lazima tukanyage ndio tuingie.
Ndio.
Haya, safi basi, wacha tufanye tufate sheria na masharti.
Aya, sasa hapa ndio feed preparation area yetu.
Inafanyikia hapa sasa.
Ndio.
Naona
Unaweza karibia ndio. Sasa hapa dry matter yetu kwa ng'ombe.
Labda naweza songa hapa kidogo.
Okay. Reason tunakanyaga hiyo maji ni usi. Unaona hata hapa tunakanyaga chakula ya ng'ombe.
Oh,
Lakini kama ingekuwa
hatujakanyaga tungeacha hapo germs.
Ndio.
Na hiyo ni kuathiri wanyama pale.
Ndio. Kwa hivyo lazima usafi ikuwe kila mahali.
Umesema?
Yenye umeshika inaitwa hay.
Hay.
Hay yetu tumekatakata. Kwa kawaida inakuja ikitoshana hivyo.
Oh. Na mko na mashine zenu nyinyi wenyewe.
Ndio. Lazima ukatakate majani kwa sababu ndio ng'ombe iweze kukula zile chakula kwa urahisi. Yaani palatability ya chakula. Kwa sababu ng'ombe tena ikitumia a lot of energy ikikula, tena
kukula, maziwa yanaenda chini.
Kwa hivyo lazima una make sure hiyo ng'ombe iko as comfortable as it can. Unaona tunakatakata majani yetu hapo, hiyo ndio hay. Alafu tunachanganya na silage na hii maji unaona hapa sio maji tu ya kawaida.
Oh.
Nitakuonyesha vile tunafanya.
Hebu inua tu juu hivi angalau labda mtazamaji.
Tunafanya hivi. Tunachukua hii.
Naam.
Tunaileta hapa. Tunaiweka hapo hivyo. Tunachukua hii ndio tuna mix nayo. Mixer yetu ndio hii.
Oh.
Sasa after kumix tunachota molasses.
Kuna
Tunanyunyizia kwanza. Tukishanyunyizia.
Sasa hii molasses iko na kautamu fulani ndani yake.
Molasses iko na sukari.
Hata mtu anaweza lamba hii.
Iko sawa. Una mix hivi. Chakula kuchanganya yote ikuwe sawa. Ndio tuibebe tuipeleke huko.
Oh.
Unaona? Naenda hivyo.
Sasa another reason ya kuweka molasses ni kwa sababu molasses iko na sukari, hiyo ni iko na energy.
Iko na sukari kali sana.
Energy inasaidia. Umesikiaje?
Iko na sukari, iko na sukari. Lakini sasa kwa sababu unajua ni chakula ya wanyama, unajua binadamu anaogopaga wakati mwingine
Si kusema ati ni mbaya kwa mtu.
Oh.
Vile tu ni chakula ya ng'ombe.
Sasa ikishachanganywa inatoka hapa sasa inaenda kwa ng'ombe.
Ndio. Sasa hiyo ndio total mix ratio. Kumaanisha uko na chakula yako umeichanganya kulingana na nutrients za ng'ombe. At the same time tunapatia hiyo energy na tena ng'ombe ikisikia hiyo utamu ya hiyo inakula vizuri.
Inapata appetite ya juu.
Ndio.
Hiyo ndio process inapita.
Inatoka
Sasa kutoka hapa tunapima kwa kilo. Tena pale kwa ile trough hauwezi weka tu kilo yoyote. Hapa Lazima ipimwe.
Oh, lazima upime kwanza.
Hapa tunaweka kilo kama 35 kulingana na ile mwili ya ile ng'ombe.
Ndiyo.
Normally hizo zetu za maziwa zinakula 35. So, Yes.
kgs. Wakiwa wote.
Ah ah.
Kila ng'ombe 35 kgs?
Eh, kwa hivyo unagawanisha kwa siku sasa utagawanisha mara tatu juu tuna feed mara tatu.
Oh.
Eh,
Hey. Sasa tushajua process ya chakula.
Ndio.
Tumejua ni kiwango kipi ng'ombe anafaa kula kwa siku.
Yes.
Labda sasa upande wa maziwa tumalizie kule.
Sawa.
Tumalizie kwa maziwa, si ndio?
Tunaweza enda tukamue juu ilikuwa wakati wetu wa kukamua sasa.
Oh, ni wakati wa kukamua?
Eh,
Haya, sasa kuja tunaweza pita tu hivi.
sawa.
Ukishamaliza kupaka mafuta ni kuendelea.
Oh.
Utafute kile unataka. Kile unataka.
Sasa Njuguna, nasikia wewe sasa ndio unasimamia haya masuala ya kukamua. Vile tumeonyeshwa pale, umeona ni kwamba lazima umuoshe na maji moto, umpanguze, umpake mafuta. Labda unaweza tuelezea hiyo process vile.
Unafanya hivyo kwa sababu unajua ukikataa kufanya hivyo hii ng'ombe itakuwa, kitu ya kwanza ni lazima uwe hii usafi, udumishe usafi kwa sababu hii maziwa inatoka hapa inaenda Nairobi, inaenda inakukuta huko.
Usafi.
Sasa usipofanya usafi, hata mwenye anakuja kununua maziwa akute unafanya kienyeji. Unajua kienyeji ni ile mtu ana kama ukiangalia kama walikuwa wanatafuta mafi ya ng'ombe wanaanza kufanya hivi ndio kama ifanye kama mafuta.
Kupaka. Mafuta.
Sasa hii ni lazima uoshe vizuri kwa sababu ukiangalia kwa boma, boma ni safi kabisa, upande wa pahali nalala na pahali unakamua. Sasa ni lazima uoshe vizuri na maji warm, sio moto sana, kwa sababu wengine wataweza osha ikiwa na maji moto ianze kukupiga mateke ama usikie matiti imeanza kugonjeka.
Na moto.
Sasa ni lazima iwe maji warm na tena uchukue vitambaa, kila ng'ombe ina vitambaa yake.
Huwezi tumia kitambaa moja kwa ng'ombe wawili.
Hapana, ni lazima utumie kitambaa moja kwa sababu kuna kitu tunaita mastitis. Ukitumia mbili, hii itaweza kuwa na ugonjwa ipatie hii ingine.
Mwingine.
Sasa ni lazima uwe na moja. Kila ng'ombe kitambaa yake. Upanguze vizuri, alafu kuna ukipanguza vizuri unapaka mafuta, unaanza kukamua. Sasa ukimalizia kuna dawa inaitwa Mastura.
Ukishamaliza kukamua.
Kwa sababu wakati umemaliza kukamua inawachaga ng'ombe inawachaga mashimo imepanuka hivi. Sasa hiyo ni wakati itaweza kuwa inaingisha mastitis. Sasa hiyo ni lazima utumie dawa kupanguza ndio isipate mastitis. Sasa ikienda kulala huko isilete ugonjwa.
Hapo sawa. Akishakamuliwa na mwingine ni hivyo hivyo, ama pia mna kila ng'ombe na style yake, kama style tu ni ile ile?
Style ni ile ile, lakini wanakuwa wamejipanga.
Kila mtu anajua huyu akimalizika ni next.
Huyu akimalizika mwingine anakuwa next. Mwenye ako karibu anajisikia ako na maziwa mingi, ni lazima amfuate.
Anaingia mwenyewe.
Sasa ukipiga huyu akitoka na mwingine anaingia.
Hey, manake nimeona huyu ameitwa, anaitwa sijui Kairetu ama anaitwa nani?
Anaitwa Kairetu.
Eh, Kairetu. Ameitwa tu kutoka pale mwenyewe akaja. Kumaanisha sasa huyu akitoka mwingine akiitwa mwenye anajua jina yake anakuja.
Anakuja haraka kwa sababu inategemea vile amekwazwa na hiyo maziwa.
Aha. Sasa maziwa yakishatoka hapa,
Maziwa ikitoka hapa ni lazima akuje mwenye anakamua akuje apimie hapa kwa ndoo na ni lazima awe na kichungi.
Oh.
Kwa sababu tunaweka kichungi kwa sababu unajua akikamua hivyo anaweza chukua hiyo nini Yale manyoya yanaingia kwa maji, kwa maziwa ama labda ka kitu ingine kabaya kanakuja kanaingia kwa maziwa.
Yale manyoa. Lazima ichuchungwe.
Sasa ni lazima uchunge ndio hiyo safi.
Yakisha toka hapo,
Yakisha toka hapa tunaichukua tunaweka kwa fridge.
Kwa fridge.
Ama inategemea fridge, labda ni jioni usiku kwa sababu kuna yenye tunakamua usiku saa 2. Sasa hii ya mchana mwenye anakuja kuchukua maziwa anakuja anatukuta hapa, tunampimia, yeye anaenda.
Anaenda. Ni maziwa yenyewe vile mnakamua hivi, kuna tayari yule ambaye anajua tu masaa fulani ikifika naendea maziwa.
Masaa fulani ikifika anakujia maziwa, anatukuta, tunapima, yeye anaenda.
Anaenda nayo yote.
Yote.
Alafu mnangojea saa ya kukamua ya usiku saa 2.
Sasa Saa 2 unangojea, unakuja unakamua tena.
Sasa yale ambayo mnakamua usiku saa 2 yanakujiwa asubuhi?
Hiyo inakujiwa asubuhi, mkikamua na asubuhi yote inaenda pamoja.
Oh, so yale umemaliza huyo? Sasa huyo mwenye atatoka, mwingine aingie.
Natumia hii dawa.
Oh.
Lazima atumie dawa
ndio atoke. La sivyo haizi toka.
Ama nikuonyeshe.
Dawa. Wacha. Wacha.
Sasa hii tunaileta hapa.
Oh.
Lazima ifike hapa. Unaipima. Ndio hii tu chafu chafu kidogo ya manyoya ibaki hapa kwa kichungi.
Na kupima hivyo ni lazima upime ukihesabu kwa sababu ya kuchukua rekodi ya ng'ombe. Ukishachukua rekodi ya ng'ombe, kuna mahali unanakili, unajaza ndio ujue
Haya.
Huyu ng'ombe ametoa ngapi kwa leo, si ndio?
Hiyo ni 9.
Kwa hiyo masaa.
Kwa hiyo masaa tulikamua saa ngapi? Saa 5. Saa hii ni saa ngapi? Nimefika saa 9.
Saa hii kulingana na saa yangu hapa ni saa 10 dakika 18.
Asi, hiyo ni raundi ya tatu.
Hii ni ya tatu baada ya mwisho. Sasa raundi ya kwanza mlikamua saa 5.
Saa 5. Raundi ya kwanza usiku saa 10. Yaani saa 9 Alafu tena saa 5 mchana.
usiku. Sasa inaenda ikipunguza ama inaenda ikipunguza ni hizi mikebe?
Inaweza punguza ama Sasa kama saa hii kulingana na ya saa 5 imeongezea lita ngapi?
iongeze. 2. Oh, hii moja, hii ni lita 1 vile iko hivi. Oh.
Lakini si tofauti kubwa kwa sababu masaa yale tunakamua imeachana na masaa 8.
Oh.
8 hours, 8 hours, Kwa hivyo ni ngumu sana upate inaachana na mbali sana.
8 hours. Oh, kama ni kuachana ni 2 lita 2 ama 1.
Ipunguze saa hizo zingine, lakini normally
ama iongeze
sana sana zinakuwaga
unapata range ni the same.
Aha.
Juu ya masaa.
Sasa ashapakwa dawa, ni mwingine ameingia.
Mwingine ndiye analetwa.
So sasa umeona amejua ni ngapi?
Ni ngapi?
Lita ngapi? Ataandika kwa kitabu yake, alafu sasa ndio tutaenda mahali tunaweka maziwa na pia mahali tunaandika records.
Sasa tunaweza fika kule.
Ndio.
Angalau sasa tumalizie malizie. Tuone records za vile hiyo record inaandikwa vile maziwa yanahifadhiwa pia.
Yeah. Tunaweza ingia kwanza kwa milking room.
Milking room hii ni?
Hapa ndio tunaweka maziwa yetu.
Oh.
Yeah.
Wacha tuingie tu kwa maziwa kwanza, hapa ndio tuende kwa record sasa tukifungia kule.
Ndio.
Sasa akisha maziwa akisha kamuliwa.
Yeye ana record kwa kitabu yake ndogo. First of all.
Ingia tu.
Amekamua Kairetu, si ndio? Umeandika Kairetu, umetoa lita ngapi? Na ni mwingine ametoa lita ngapi?
Naam.
Alafu sasa hiyo record ndio atatransfer kwa file. Lakini hapa ndio tuko na fridge zetu.
Sasa yale maziwa yakitoka huko sasa yanakuja.
Ndio, kama hiyo anakamua jioni, tunaona haitachukuliwa jioni, but itachukuliwa very early in the morning.
Naam.
Itakuwa imewekwa hapa.
Aha.
Ndio.
Sasa hii tunaweza fungua kwanza tukaangalia. Oh.
Ukitaka unaweza.
Sasa kuna mengine hapa. Haya ni ya saa ngapi?
Ni saa hii tu imemalizia kukamuliwa.
Oh.
Yeah.
Sasa yenye inakamuliwa usiku, asubuhi inachukuliwa.
Lakini bado hii inachukuliwa jioni.
Oh.
Hii inachukuliwa jioni because hii si ya usiku. Ya usiku tunakamua saa 2 za usiku.
Okay. Haya. Na mala pia huwa mtengenezi?
Yetu tunatengeneza ya huku kwa farm, lakini bado tujaanza kuuza.
Sasa wacha tuingie kwa record keeping, tufungie kazi hapo office records.
Ndio, karibu.
Asante. Sasa tumefika afisini.
Yes. Hii ndio ofisi yetu ya records. Tunaandika records mingi kwa farm. Kawaida kuna records mingi unafaa kuweka. Unafaa kuweka record ya maziwa, record ya wanyama uko nao, record ya kama sasa hivyo tunajua tuko na dry cow ngapi, wet cows ni wangapi. Kwa hivyo kuna zile files tumeziandika hapa.
Naam.
Tena record ya AI ndio kama hii sasa. Ukitaka unaweza angalia. So Kama umekuja kama mkulima mwingine na unataka kununua ndama na maybe ni hiyo heifer yenye iko na mimba, utataka kujua iko na miezi ngapi, si ndio?
Naam. Kumaanisha pia wao mnauza ndama?
Ndio, heifers.
Yes.
Heifers wenye wako na mimba hao tunauza. So kama hiyo ni lazima umake sure umeambia nini mkulima iko na miezi ngapi.
Naam.
Ndio. Kwa hivyo hapa jina ya hiyo Uliniuliza kwa nini tunaandika ng'ombe majina.
Mkulima. Majina.
Ndio unaona kuna majina yao hapa.
Oha.
Iko na miezi ngapi, ilipatiwa mbegu lini. Kwa hivyo ukinunua, unanunua kama unajua hayo mambo yote. That's why ni very important kukuwa na record ya ndume yenye unapatia ndume ya maziwa, ndio hii tuko nayo, kama mwezi hata mwaka ukitaka nitakutolea yote. Nikikuuzia ng'ombe nikuuzie bei fulani, unajua kwa nini unanunua hiyo ng'ombe hiyo bei, because kuna records na inaonyeshana imekuwa ikitoa maziwa aje.
Naam.
Kwa board hapa tunaandika zile records tunataka kujua kila siku. Kama sasa hapo tumeandika wale ng'ombe tumepatia mbegu. Unaona hapo kuna jina, date of service ni ile siku ilipewa hiyo mbegu, ilipatiwa breed gani. Nilikwambia sisi tunatumia sexed semen.
Yes.
That's why unapata karibu ng'ombe wetu wote ni wa kike.
Wote
Kumaanisha hiyo tunapanga.
Oh.
Alafu unaona siku yenye inafaa kuzaa imeandikwa hapo. Kwa hivyo kama sasa hii inafaa kuzaa on 26th of October, si ndio? Tuseme For example.
Huu mwezi. Naam.
Kama hiyo sasa tukianza kudry, tunaanza kudry on 26th of August. Sawa? No wonder ni important kuandika hizi vitu hapa, ndio hata ule mtu anaangalia ng'ombe anaweza jua wakati wa kuhamisha ng'ombe kutoka kwa zizi ya kawaida kwenda kwa zizi ya maternity. That's why unaandika records kama hii. Ikizaa anaandika.
Hivyo hivyo.
Aya, unaweza rub hapo, lakini bado hizi records ziko hapo, si kusema hatujaziandika hapa, ziko hapa.
Bado ziko. Zote.
Eh.
Sasa kufunga kazi. Labda mtazamaji ako pale nyumbani.
Ndio.
Angependa mafunzo.
Ndio.
Bado mnatoa mafunzo?
Ndio, tunafanya farmers tunawafanyia training. Ukikuja hapa, lakini kwanza lazima ufanye booking. Unatuelezea siku unataka kukuja, alafu tutakupangia siku yako na sisi wote tutakuwa around kukuonyesha through the farm.
Naam. Tukifunga kazi tukiendelea tu hivi. Na sasa labda naam. Okay, pale kwa labda kwa mafunzo hapo.
Ndio.
Ehe, mnatoa services zenu kwa gharama gani?
Kwa sasa hii sitaki kutaja gharama kwa sababu sometimes tunafanya free of charge. Saa zile kuna wakulima wengine pia wanakuja because our employer actually anakuwa yeye anapenda hiyo mambo ya kusaidia community. So mostly yeye anafanya hiyo mafunzo kwa free kwa wale wako hapa.
Wako around.
Yeah, wako around the farmers that are around. So for now sitasema bei, lakini naweza consult hiyo.
Unaweza consult.
Ndio.
Na sasa kitambo ufanye consultation watawapata vipi?
Naweza tumia simu yangu. Simu yangu ni 0718 360 876.
Naam.
Ndio.
Sidhani kama tuko na la ziada, umeshaelezea kila kitu. Elimu tumeelimika, ujuzi tushaupata, wengine wetu ambao labda tungependa kujitosa kwenye maswala ya kufuga ng'ombe wa maziwa.
Ndio.
Kuanzia pale kwa process ya kwanza mpaka mwisho.
Ndio.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa.
Karibu.
Nadhani bado tutazidi kutembeleana angalau tupate elimu zaidi.
Ndio. Karibu sana.
Nashukuru.
Na wengine pia karibuni.
Wote.
Ndio.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, mimi nani wa kuongeza ama kupunguza? Nadhani kwamba sina la ziada ila ni kufungia hapo kwa leo, na shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha makala haya. Nasema uwe na wakati mwema, na kwa kuanzia kwa mwelekezi wangu lazima tu nitoe pongezi zangu kwa Patrick Muli, mpiga picha wangu Timothy, pamoja na Kefa na wengine wengi wote waliofanikisha ama kuhakikisha kwamba haya makala yamekujia kwa njia mufti kabisa. Ni kipindi hewani hivi sasa, mtazamaji, nakwambia ni Kilimo Leo. Mimi sina la ziada ila ni kufungia hapo, na shukrani za dhati kwa muda wako tangia tulipoanzia pale mwanzo hadi tumefika tamati. Mimi ni Humphrey Murunga, nasema shukran na shukran tena, tutapatana wakati mwingine.